Yes, habari inayo trend hivi sasa ni kutoka kwa mabingwa wa kihistoria wa Tanzania, ambapo taarifa zinasema kuwa klabu ya Yanga imepigwa faini ya shilingi milioni 11 na shirikisho la soka barani Afrika CAF kutokana na kuvunja kwa baadhi ya sheria na taratibu za mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika waliocheza dhidi ya Rivers United ya Nigeria. Adhabu hiyo imetolewa na kamati ya nidhamu ya CAF kutokana na malalamiko ya klabu ya Rivers United juu ya baadhi ya viongozi wao kughasiwa na walinzi wa uwanjani stewards na baadhi ya mashabiki kuingia uwanjani wakati mchezo huo ambao ulipaswa kuchezwa bila mashabiki. Taarifa ya kamati hiyo imeeleza Yanga hawakutoa utetezi wowote juu ya malalamiko hayo, na kamati hiyo wamewapiga faini Yanga dola 5,000 kutokana na matukio hayo. Ifahamike kuwa shirikisho la soka barani Afrika CAF iliweka katazo kwa michezo yoyote inayoratibiwa na shirikisho hilo kufanyika huku kukiwa na mashabiki. Hii ni katika jitihada za kupambana kuzuia kuenea kwa maambukizi ya Uviko 19. Yanga iliondolewa katika michuano hiyo ya ligi ya mabingwa kwa kufungwa mechi zote mbili na hivyo kutupwa nje ya michuano hiyo. Kwa sasa kikosi hicho kimeelekeza nguvu zake zote katika michuano ya ligi kuu pamoja na shirikisho, na mpaka sasa tayari kapu lao la makombe limeanza vema baada ya kufanikiwa kutwaa ngao ya jamii mbele ya watani zao Simba Sports Club ambao wameanza msimu kwa kuchechemea wakiwa na pointi 4 mpaka sasa katika michezo miwili, huku wananchi wao wakiwa nafasi ya pili baada ya kuokota alama zote 6 katika michezo yao miwili ya ligi dhidi ya Kagera Sugar na Geita Gold. Ebana, ni hayo tu kwa leo. Kumbuka tu usisahau kusubscribe, like na kucomment ili uwe wa kwanza kupata habari zinazokujia kutoka hapa Msasa Online. Rangu jina ni Aneti Manoni Njige. Ciao.